Tumeingia fainali kwa kupambana sana, na tutacheza mchezo wa fainali pia kwa kupambana, tunapata matokeo mazuri.
Labda mnawaahidi nini wana Simba kwa sababu timu ambayo ilikuwa ni bingwa imeshatolewa, na nyie mnawaahidi nini wana Simba kuelekea fainali?
Kikubwa tusapoti na tutaingia katika mchezo wa fainali kwa kuwaheshimu Azam sababu ni timu nzuri na tutaenda kupambana fainali. Kwa hiyo support yao ndio itatufanya sisi pia tuweze kufanya vizuri.
Zungumza na wachezaji ambao wanacheza katika ligi ya Zanzibar. Wao wametoka bara, wao wanacheza katika ligi ya Zanzibar, lakini kwenye mashindano haya wametoka katika hatua za makundi. Unawaambia nini?
Nimeangalia mechi zao lakini pia tumecheza nao, ni timu nzuri kiukweli, wachezaji wazuri. Wana vipaji vikubwa sana. Kikubwa ni kupambana na kumwomba Mungu tu, kila kitu kinawezekana.
Mchezo ulikuwa mchezo mzuri, ulikuwa mchezo wa ushindani kama mnavyoona na kama tunavyojua, Namungo ni timu nzuri, ina wachezaji wakubwa na ambao wanaweza kuamua mchezo. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, lakini cha kumshukuru Mungu tumeweza kupata kile ambacho tulichokuwa tunakitegemea.
Mnaingia fainali bila kuruhusu goli. Siri ya mafanikio ni nini?
Nadhani hiyo sio kitu kikubwa sana kwetu. Kwetu ni kuona namna gani tunacheza kitimu, tunaweza kuzuia kitimu na tunapata kile ambacho tunakitaka. Kwa hiyo umoja kama timu, kucheza kama timu nadhani ndio kitu kikubwa ambacho kinatupa kuweza kulinda goli letu vizuri.
Mmejipangaje kuelekea fainali?
Yes, kama nilivyosema, tunaamini na tunajua Azam ni timu nzuri na timu kubwa. Kwa wao watajipanga vizuri kuona namna gani wanatukabili, lakini na sie pia tunajua uzuri wao na ubora wao. Kwa hiyo tutajipanga kuona namna gani tunaweza kuwakabili wao na kupata kile ambacho tunakihitaji kwenye mashindano haya.
Leo mlikuwa na performance nzuri sana, ni kwa sababu ya nusu finali ama?
Hilo swali nataka nauliza watoto, nadhani itakuwa swali kwao zuri zaidi, lakini
Mapinduzi iliyopita na mapinduzi ya kuna tofauti yoyote?
yes, kwetu kuna tofauti. Ukiangalia kama mapinduzi mbili zilizopita kulikuwa na mgawanyiko wa kikosi, lakini safari hii nadhani tumekuja timu nzima, wachezaji wote tumekuja na rotation kama unavyoona inavyofanyika. Lakini msimu uliopita ulikuwa tunakaribiana na michuano Champions League, kwa hiyo kuna kikosi tunakiacha huku na kingine kinabaki bara. Kwa hiyo lakini safari hii tuko wote na tunacheza mechi kwa kubadilishana, na kila mtu anayepata nafasi unaona kwamba anaonyesha kile ambacho alichokuwa nacho na timu inapata kile ambacho tunahitaji.
Nahisi kuna wachezaji wengi sana wa Zanzibar ambao wanatamani kuja kucheza bara na mmecheza nao katika mechi mbili tatu. Viwango vyao unavionaje, na kama mchezaji mkubwa watu wengi wanakutazama, unawaambia kitu gani?
Yes, wanajitahidi kupambana na wanafanya vizuri kwenye mashindano haya, na kama tunavyojua kwa hii kwao imekuwa ni mashindano mazuri na bora kwao, ambao pia inawapambanua au kuwaonyesha the way walivyo na uwezo wao, na mara nyingi tumeona wachezaji kadhaa ambao huwa wanafanya vizuri kwenye mashindano haya wanapata chance ya kusajiliwa na vilabu vikubwa. Kwa hiyo kwao ni sehemu nzuri na kubwa kuonyesha kile walichokuwa nacho. Ukiangalia ukubwa wa ligi yao na ligi yetu imekuwa kubwa kuliko yao. Kwa hiyo pia na wao wanatumia michuano hii kama fursa kwao, kuna namna gani wanaweza kujipambanua na kupata fursa zaidi.
Aishi, mwisho kabisa ungependa kuzungumzia Simba malengo yao ni kuchukua ubingwa wa Mapinduzi FA, lakini ligi kuu. Kwa mashabiki wa Simba ambao wanasubiria fainali, unapenda kuambia nini?
Yes, nachoweza kuambia kwamba waendelee kujitokeza kwa wingi na waendelee kutusupport kwa sababu wanachokifanya ni kitu kikubwa, na sisi tunapata hamasa zaidi tunavyowaona, tunapata hamasa zaidi the way wanatushangilia, na inatupa nguvu ya kuona namna gani tunaendelea kupambana kwa ajili yao, kwa sababu tunajua tuko uwanjani kupambana, kufanya kile inawezekana kuona namna gani wao wanapata furaha, na sisi tuko kwa ajili ya kuwafurahisha wao na tuko kwa ajili ya kufanya kile inawezekana kuona wao wanapata furaha. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi na tunawakaribisha waje tushangilie.
Asante.